Ni dawa zinavyogeuka sumu ndani ya mwili, ambapo wataalam wameorodhesha maradhi ya dawa za maumivu, ambapo ukielezwa kutumia dawa kila baada ya saa 6 inamaanisha unapaswa kumeza mara 4 kwa siku kwa usawa wa muda. Ukizidisha au kupunguza, unaweza kupoteza ufanisi wa dawa au kuharibu mwili wako. Tiba ni mnyororo unao ukikatika dawa haifanyi kazi. Una dawa zako Mbeni Kifumu, najua unazo ndani.
Dawa hapo, kuna mtu anakosa dawa ndani kweli?
Kuna ambazo uliumwa kichwa, kwambia uliumwa labda ni mfano labda malaria. Hizi dawa tukiwa umalize na nini na nini hivyo.
Naziweka.
Ukameza siku 2 siku 3, ukaona mbona kama vile tayari nimeshapona na vitu kama hivyo, ukaziacha.
Haziachi. Nimeshapona.
Ukaja tena ukaumwa tena kitu fulani tena ukaziacha. Siku unakuja kurudi, naumwa kichwa, kuna dawa.
Kuna viparacetamol pale, vipainkiller niliviacha.
Kuna tumia hizi. Lakini sasa hapo unakuta zimeshakaa muda mrefu na nini. Kwa hiyo unakuta ni tatizo linajirudia kwa sababu hukumaliza dawa. Ile tatizo watu wengi sana wanalo.
Lakini kuna kitu kingine, unajua kuna ile kwamba kumeza dawa siku hizi watu tumefanya kama fashion. Unajua ukiumwa toka kichwa kidogo, unaweza ukanywa maji alafu kichwa chako kikakaa vizuri, lakini unatamani kumeza dawa. Unajua watu wengi hatufahamu kwamba umezaji wa dawa kila wakati hauwezi kukuonyesha side effect kwa sasa hivi, utakuja kukuonyesha baadaye. Sasa ile desturi ya kumeza dawa mara si umejikata na wembe, unasikia maumivu, ngoja nimeze painkillers ili nihakikishe kwamba hali haiwi mbaya sana. Lakini kuna nyingi na dada, kuna zile siku za kuingia hedhi na vitu kama hivyo.
Watu wengi wanapenda sana kumeza
Watu wengi wanatumia painkillers. Alafu wanatumia zile painkillers ambazo ni very, yani ni tatizo kubwa. Kwa hiyo kwa hichi ambacho kimeonyeshwa katika gazeti Nipashe, mtu ambaye anatazama akienda kusoma anaweza akapata ujuzi zaidi. Na hapa kuna kitu kama moyo kimeonekana, lakini kuna figo pia imeonekana hapa. Kwa hiyo haya madawa ambayo tunayameza kila wakati yanaenda kuathiri kwa kiasi kikubwa figo pamoja na